Hadi sasa hivi bado tuko njia panda, tuliamini lipi? Kwa sababu kuna story mbalimbali ambazo bado zinaongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu nzima ya Paula pamoja na Rayvanny kuachana. Watu wengine wanasema kweli wameachana, lakini kuna baadhi ya watu wanajiuliza kama ni kweli wameachana, mbona Paula bado anaonekana na mganda sana Rayvanny? Kwa sababu kila kukicha anamposti Rayvanny, anaposti memes mbalimbali ambazo zinaonesha bado yupo katika mapenzi mazito. Watu wengine wanasema Paula hawezi kukubali kumwacha Rayvanny kirahisi kwa sababu as you know kwamba kule chuoni analipiwa ada na Rayvanny na kila kitu anafanyiwa na Rayvanny. Hivyo leo hii akisema achane na Rayvanny itakuwa ni ishu kubwa sana kwake. Ndio maana unaona anang'ang'ania sana kwa na Rayvanny na anapambana kweli kweli kuwa na Rayvanny. Lakini upande wa Fayma kuna vitu ambavyo Fayma anavifanya na vinaashiria kabisa sasa hivi Fayma pamoja na Rayvanny wako pamoja. Upande wa Fayma kuna maneno ya jeuri kidogo ambayo sasa hivi anayo, na ni mtu ambaye amekuwa akijibu sana mashabiki na nini, na hii inafanya watu wahisi kwamba huenda sasa hivi kinachompa jeuri sana Fayma ni sababu amerudiana na Rayvanny. Sasa upande wa Rayvanny na yeye kuna mambo ambayo anayafanya sasa hivi yanaashiria kabisa kwamba sasa hivi amerudi kwa Fayma na ameachana kabisa na Paula. Kwanza kabisa siku ya juzi Paula alimunfollow Rayvanny, lakini pia Rayvanny akamunfollow Paula, baadaye wakaweka mambo sawa na wakarudiana vizuri kabisa. Lakini Rayvanny sasa hivi inaonekana kabisa hana mudi na Paula kwa sababu kuna posti mbalimbali ambazo Paula anamposti Rayvanny na nini anampongeza, lakini Rayvanny haziriposti wala kuonekana kama ameziona zile posti. Hivyo watu wanahisi kwamba sasa hivi Rayvanny anaonesha kila dalili kwamba sasa hivi amemchoka kweli kweli mwanadada Paula. Sasa leo hii kuna kijembe ambacho Fayma amekirusha moja kwa moja kwa Paula, na hiki kijembe kimekuwa kama ni tusi hivi kwa mwanadada Paula. Hii ni picha ambayo ilipostiwa na Rayvanny siku za nyuma kidogo, ikimuonesha mtoto wa Rayvanny akiwa amevalia nguo ya chui chui, lakini pia kuna picha kama hii hii ambayo Fayma na yeye amevaa nguo kama hii hiyo ambaye amevaa mtoto wake. Sasa hapa chini kwenye hiyo post ya Rayvanny kuna shabiki aliandika maneno yafuatayo. Akisema Fayvanny chui feki, kwamba shabiki anamuita Fayvanny chui feki. Hapa chini tunaona jibu zuri kabisa ambalo Fayvanny amelitoa, na kwenye hilo jibu ndipo ambapo tumehisi kwamba amemjibu na Paula. Amesema mimi nimeleta mtoto chui pamoja na chui. Sasa mimi ni nani hapo? Maana mimi na chui tumeleta chui mtoto. Sasa wewe mwenyewe fikiria yupi ni chui feki. Hapa ndipo ambapo pameleta utata sana baada tu ya Fayma kusema kwamba anamwambia shabiki kwamba yeye pamoja na Rayvanny wamemleta mtoto chui. Hivyo Rayvanny ni chui pamoja na Fayma ni chui. Sasa hapo Fayvanny anamuuliza shabiki kwamba yeye mwenyewe shabiki ajiulize ni nani chui feki. Hapa chini comments ni nyingi sana na wanasema kwamba hapa amemaanisha kwamba chui feki ni Paula, kwamba Paula hana uchui wowote lakini ni chui feki, kwa sababu sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Fayma na Rayvanny wamerudiana, na kitu ambacho anakifanya Paula ni kulazimisha kuwa chui jike. Lakini ndio hivyo tena, haiwezekani kwa sababu Rayvanny pia anaonekana anachoshwa sana na vitu ambavyo Paula anavifanya na vitu kama hivyo. Na of course hata ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula, kiukweli kabisa bado akili yake inakuwa kama bado ni changa, akili ni bado haijakuwa, haijapevuka kama vile ilivyokuwa akili ya Fayma. Hivyo kama kweli Rayvanny anahitaji mwanamke ambaye ataweza kudumu naye muda mrefu, watu wanasema ni bora sana Rayvanny aweze kukaa na Fayma, kwa sababu Fayma tayari ana mtoto mmoja, lakini pia tayari ameshaishi maisha ya ndoa kwa muda mrefu, anajua machungu ya ndoa, anajua utamu wa ndoa. Hivyo ni mwanamke sahihi kabisa kwa Rayvanny kuoa ukilinganisha na Paula. Paula bado ni mdogo, Paula bado hana experience kabisa katika ndoa, lakini pia umri wake bado ni mdogo, ana miaka 19. Kuna vitu vingi sana ambavyo Paula itabidi ajifunze hadi aweze kuwa ngangali. Hivyo watu wanasema kweli Paula ana kila dalili ya uchui feki kama vile ambavyo Fayma ameita hapa. Amesema alivyomwambia shabiki kwamba shabiki ajiulize ni nani chui feki hapo, na watu moja kwa moja wakahisi kwamba hii comment imekuwa related na mwanadada Paula.
Hilo ndio jambo ambalo leo limeleta gumzo kubwa sana na limeongelewa sana sana na watu mbalimbali kupitia Instagram. Wanasema kweli sasa hivi ukitazama hata majibu ya Fayma na nini, inaonekana kabisa ni mtu ambaye hana shida, ni mtu ambaye hana mawazo yoyote. Hii inamaanisha kwamba amerudiana na Rayvanny. Na usiku wa juzi kuna jambo ambalo aliliposti kupitia Instagram account yake. Aliweza kuandika kwamba I'm so happy, kwamba asante Mungu nina furaha sana. Hayo ndio maneno ambayo Fayma aliweza kuandika kupitia Instagram, na watu wakahisi kwamba huenda ni kiashiria kimoja au kingine ambacho kinafanya watu wengi waamini kwamba sasa hivi Fayma pamoja na Rayvanny tujue kwamba wamerudiana, kwa sababu Fayma anaashiria kabisa sasa hivi ana furaha, na ndivyo kama ambavyo unaona majibu yake yalivyo, ni majibu ya kujiamini sana na inaonekana hana shida kabisa. Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia komenti yako yoyote, lakini pia tumpe pole mwanadada Paula kwa mambo yote ambayo anapitia sasa hivi, kwa sababu of course kuachika si jambo rahisi, na ambaye zaidi unaachwa na mtu star na unaona kile kitu ambacho anaenda kukifanya na mtu ambaye anaendelea naye katika mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa linaumiza sana kwa wale wote ambao tayari washawahi kuwa na experience ya kuachwa na vitu kama hivyo, ndo inakuwa shida kwelikweli. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Fayma kumuita Paula Chuijike feki. Hapo chini naomba nikutane na komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.